Tukiwa na mtu mwingine hapo mbele ya kamera na ye tutaweza kupiga naye story mbili tatu. Kuna tukio gani?
Tuna sherehe ya baby shower.
Mjukuu wangapi?
Wa pili.
Wa pili kweli?
Wa pili baba.
Unajisikiaje kuwa na
Tele moyoni.
Okay, na tuje moja kwa moja kwa kuweza kuzungumza mawili au matatu. Umejisikiaje kuwa na mwelekazi ambaye kwa sasa amekufikishia wajukuu wawili, muda si punde wanakuwa wawili? Unajisikiaje?
Furaha sana baba, sijui niseme nini. Na ingine ya bure.
Mwambie mwelekazi yako kama maneno matatu au mawili.
Dada, mama, dada sana. Niko na maana hivi siyakuwa na neno ya kusema. Niko namwombea Mungu ajifungue salama. Ndio nitasema.
Inaonekana kwamba atakuzalia mume.
Ndio.
Kwani ulikuwa umeshakuwa mjane?
Niko mjane baba, nasubiria huyo afu akizaliwa ndio nakuwa tena na mume. Ile jina ya ujane imeisha.
Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na neno kwa baba wa mtoto atakayezaliwa?
Baba wa mtoto nawaombea wote Mungu. Nasubiria tu mwelekazi baba nizalie Bwana. Juu siwezi sema siyaona Bwana. Ndio.
Okay, ulikuwa na Bienve TV na imependa kuchukua dakika 2-3 kuweza kuzungumza na wewe kuhusiana na ile ambalo linaendelea ndani ya usiku huu. Neno moja kwa walioko Nyarugusu, unawaambia nini kama ndugu zako wengine wote? Hii inaweza kuwa na nafasi ya wao kupenda kukuona, watakuona na wewe wasalimu hata kidogo.
Ndugu zangu walio Nyarugusu, na wasalimu nyote. Huyu mnayemuona hapa ni Mama Gerard, mnaniona? Mary Mukomfya, mama wa ngoma, mama sana, dada sana, mzee sana. Njoo huyu mwenye mnamuona hapa. Amjambo wa mambo wa IDPS Cooperative Wenge Muziki, na wasalimu
Okay, na vipi, waambie neno moja kwa kumalizia watazamaji wa Bienve TV.
watazamaji wa Bienve TV. Napenda niwaambie msichoke,